Nimeambiwa nizungumze na nyinyi jioni ya leo kuhusiana na mwanamke na Ramadhani. Mada hii ni mada kubwa na pana, na kuizungumza mada hii kwa muda huu mfupi ni kitu kigumu kidogo, lakini nimeifupisha kwa nitajikita kwenye hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo nahisi kwamba itatutosha katika lile ambalo limekusudiwa katika swala zima hili la kumzungumzia mwanamke na Ramadhani. Tunapoitazama Ramadhani kwa mwanamke wa Kiislamu, mimi huwa naiita ni moja kati ya yale manne aliyoyaelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwetu sisi wanawake ni tiketi ya kujichagulia mlango wa pepo tuupendao. Mtume Muhammad katika hadithi anasema, idha sallaita almar'at hamsaha, pindi mwanamke akiswali swala tano, waswamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa taati zaujaha, na akamtii mume wake, mwanamke huyu ataambiwa achague wowote kati ya milango ya pepo na aingie. Ukiitazama hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona hapa zimetajwa tiketi nne za mwanamke kuingia peponi. Tiketi hizi nne, ya kwanza ni kuswali swala tano, kusimamisha swala. Tiketi ya pili ni hii ambayo ndo tunayo sasa hivi na tunaendelea nayo, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tiketi ya tatu ni kuhifadhi tupu zetu, na tiketi ya nne ni kuwatii waume zetu. Ukiyatazama haya mambo manne, unaweza ukasema kwamba ni mambo mepesi, na unaweza ukasema kwamba mwanamke kuingia peponi ni kitu rahisi sana. Kwa mambo manne tu yanatosha kumuingiza mwanamke peponi. Lakini haya mambo manne ukiyatazama vizuri, yamebeba sehemu kubwa ya Uislamu wa huyu mwanamke. Kama huyu mwanamke wa Kiislamu ataweza kweli kuishi kwa kuyaishi haya mambo manne aliyoyaelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mwanamke huyu atakuwa ni mwanamke bora sana, na itakuwa ni haki kwake kuweza kujichagulia wowote kati ya milango ya pepo. Tukianza kulitazama jambo la kwanza, swala. Kwa experience yangu mimi ya ualimu, hakuna jambo zito na gumu kwa mwanamke kama kutekeleza swala tano. Mimi kwa miaka karibu yote ya kufanya kwangu kazi ni mwalimu na mlezi, na nimejikita zaidi katika ulezi wa mabinti. Katika watu kutekeleza ibada ya swala ni wagumu, basi ni mabinti. Wana a lot of excuses. Yaani niliwahi kukutana na kituko kimoja ambacho huwa sikisahau nikiwa mlezi katika shule ya Kunduchi Girls. Siku moja mabinti nusu ya shule hawakwenda msikitini.
Nikasema this is too much. Kwa wale waliokuwa msikitini nikawaacha, nikawabakisha msikitini, alafu waliobakia wote nikawaambia waingie dining hall. Na nikawaambia leo nitawakagua kwamba kweli mko maadhura au la. Sasa ile neno sikuwa nakusudia kuwakagua kiukweli, lakini ile kauli kwamba nitawakagua ndo hicho kituko ninachokizungumzia kilipotokea. Mabinti walikwenda bwenini wakachukua pads wakazipaka tomato sauce. Sasa wanaojisemea Waswahili za mwizi 40. Mmoja badala ya tomato sauce yeye akaweka chili sauce. Nafikiri kilichotokea sina haja ya kukihadithia, lakini ulikuwa ni mtihani mkubwa na alijisema mwenyewe yani. Mimi kabisa nikamwambia kaeni hapo. Nikawa nazungumza nao. Mmoja wakaja, madam naomba ruhusa. Yani hawezi kukaa kwa sababu ya kile ambacho amefanya nini? Amekiweka. Wewe just imagine mtu kachukua pad, kaiweka chili sauce alafu kaivaa. Kwa hiyo hii ni mfano mdogo tu unaoonyesha namna gani ambavyo kwetu wanawake na kwa mabinti swala la kutekeleza ibada ya swala lilivyokuwa gumu, kwamba inafika mahala binti yuko tayari akakae chooni kuliko aswali. Sasa huyu tunamzungumzia binti, lakini njoo kwa mama. Mwanamke anaweza akawa yuko nyumbani the whole day, lakini bado swala tano zikampita. Zitampita anapika, zitampita yuko anatazama television, zitampita yuko ana chat tu katika simu yake, mara yuko Instagram, katoka kaenda WhatsApp, katoka kaenda YouTube, katoka kaenda TikTok, katoka, yani anasafiri tu na mtandao mpaka swala inafanya nini? Inampita. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ameambiwa swala tano ni moja kati ya tiketi nne muhimu za kumpatia yeye kujichagulia mlango wa pepo, lakini swala hii ni swala gani? Swala hii ni ile swala ambayo imetimiza malengo na makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiweka ibada ya swala, kwamba hakika ya swala ikiswaliwa vilivyo inamzuia yule anayeswali na mambo maovu na machafu. Hii ndiyo swala iliyokusudiwa. Sasa hebu tujiulize, mimi na wewe tunaswali swala tano. Je, swala yetu imetuzuia na maovu na machafu? Kama bado swala yako unaswali kila siku, subhi haikupiti, dhuhuri haikupiti, alasiri haikupiti, magharibi na isha yake, ukaongeza na swala za sunna, lakini bado haijakuzuia na maovu na machafu, maana yake bado hujaweza kulifikia lengo la swala. Uitazame tena swala yako na uichunguze vizuri, wapi unateleza ama wapi unakosea katika swala hiyo. Swala hii ambayo imefanya kwamba ni tiketi ya mwanamke kuingia katika pepo, swala hii inatakiwa iwe imetimiza sharti. Swala hii inatakiwa iwe imetimiza nguzo. Swala hii inatakiwa iwe na hushui, iwe swala ambayo ameifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swallu kama raaitumuni swali. Kuna wakati huwa najiuliza, tunafahamu kwamba swala inaanzia kwenye twahara, lakini katika jambo lenye maswali mengi kwa wanawake ni swala la twahara. Yaani kila unapopigiwa simu kuulizwa maswali, hapa kwenye twahara panaonekana kwa kiasi kikubwa wanawake wengi hawajapaelewa. Sasa kama hujaielewa twahara, Swala ipo, na swala inaanzia kwenye nini? Kwenye twahara, kwamba ni sharti miongoni mwa sharti muhimu la mwanzo kabisa la kusihi kwa swala. Kwa hiyo sisi tumepewa kwamba swala ni moja ya tiketi zetu za kuingia peponi, lakini swala hiyo inatakiwa iwe ni swala ambayo ipo kwa ukamilifu wake. Kwa kila mmoja wetu akaichunguze swala yake, aone kwamba je, kwa swala yangu hii itanifikisha pale ambapo pamekusudiwa? Lakini jambo la pili ndio hili ambalo haswa makusudio yetu, swala la funga. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya mwezi huu ndani yake kumefaradhishwa funga. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoifaradhisha funga ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu swaumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tunawekwa wazi kabisa kwamba funga makusudio yake ni kuweza kuupata uchamungu. Tunafunga kila mwaka. Je, uchamungu huo ambao unakusudiwa upatikane katika funga tunaupata? Lakini hiyo funga ambayo itatupelekea mimi na wewe kuupata uchamungu ni funga ya aina gani? Ni funga ambayo imetimiza vigezo na masharti. Kiukweli, funga ya kulifunga tumbo kwa kulizuia na kiu na njaa ni nyepesi mno, na yeyote yule anaiweza, kwa sababu hata ukiwa hujafunga unaweza ukashinda na njaa na kusiwe na shida ya aina yoyote. Lakini kazi ipo kwenye kuilinda hiyo swaumu ili iweze kufikia yale malengo yaliyokusudiwa. Funga haikusudii tu kulilinda tumbo na kiu na njaa, yani kulizuia na kula, bali inapaswa funga yetu iwe imevizuia viungo vingine vyote vya mwili katika kufanya yale ambayo Allah ameyakataza. Ina maana pamoja na kuacha kula na kunywa, unapaswa kuyazuia na macho vile vile yasione lililokatazwa. Inapaswa kuyazuia na masikio yasisikie lililokatazwa. Inapaswa kuuzuia mdomo usiseme lililokatazwa. Unapaswa kuizuia na mikono isifanye yale yaliyokatazwa. Inapaswa kuzuia na miguu yetu yasiende vile vile mahala palipokatazwa. Hiyo ndiyo funga iliyokusudiwa. Lakini kama unafunga, unajizuia kula na kunywa, lakini bado unasema uongo, bado unasengenya, bado unafitinisha watu, bado kutwa nzima upo kwenye TV unabadilisha channel tu za kuangalia channel hii na hii na hii katika kutazama mambo ya kipuuzi, bado unasikiliza miziki na vitu vingine, hapo unakuwa bado hujafunga. Na funga ya aina hiyo haiwezi kutufikisha katika lengo la la'allakum tattaqun, ili tuweze kupata uchamungu. Lakini tumefunga, yako mambo mengi ambayo yanatakiwa kuyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Je, tunajibidiisha katika kuyafanya hayo? Tukiwa tumefunga, tunahimizwa kusoma sana Qur'ani, tunahimizwa kufanya sana adhkari, tunahimizwa kufuturisha waliofunga, tunahimizwa kutoa sana sadaka, tunahimizwa kuswali swala ya tarawih, tunahimizwa kuamka usiku kwa kiamu lail, tunahimizwa kufanya juhudi za lazima kabisa za kuutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Tunafunga, lakini je, hayo tunajibidisha nayo? Tukiweza kufunga na kujibidisha na hayo, ndo tutakuwa kweli tumeitumia vizuri ile tiketi yetu ya pili ya kuipata pepo. Ama jambo la tatu katika hadithi hii linazungumzia kustiri aura. Unapozungumzia swala la kustiri aura, hapa kuna mambo mawili kwa pamoja. La mwanzo ni kuustiri huu mwili, kwa sababu tunaambiwa aura ya mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mikono. Hiyo ndo stara ya mwanzo. Lakini stara ya pili ni kuzuia tupu zetu kutozitumia kwa wasiokuwa halali yetu. Kama mwanamke ataweza hayo mawili kushikamana nayo, maana yake atakuwa ameweza kuitumia tiketi ya tatu katika tiketi zetu nne za kujichagulia pepo tuitakayo. Sasa wengi miongoni mwetu tunajitahidi katika kujistiri kwa kuufunika mwili wote isipokuwa uso na vitanga, lakini kuchunga mipaka ya stara, hapo ndo kwenye shughuli. Sasa tumejistiri vizuri mwili, lakini mtu kadhihirisha mapambo. Na kuna mtu anakuambia kabisa, kwa kweli mimi kutoka bila japo kiwanja kidogo na kilipstiki japo kwa mbali siwezi. Tayari umeshaharibu mipaka ya nini? Mipaka ya stara. Kuna mtu anakwambia naweza ndio nikavaa baibui langu vizuri nikajistiri, lakini bwana we kujipulizia, kwa kweli siwezi kutoka bila kufanya nini? Kujipulizia. Tayari amesha haribu mipaka ya nini? Mipaka ya stara. Lakini tunavaa stara zaidi, tunajichunga tunapotoka nje. Lakini kuchunga mipaka ya stara tunapokuwa ndani ya majumba yetu ni mtihani mwingine. Tunaishi katika majumba na mashemeji, tunaishi katika majumba na binamu zetu, tunaishi katika majumba na mabini ami, watoto baba wakubwa na baba wadogo, ambao wote hao kisheria haturuhusiwi kupunguza stara kwao. Lakini tunapokuwa nyumbani full kujiachia, tukitoka ndo tunachunga mipaka ya nini? Mipaka ya stara. Hapo vile vile tunakuwa tumeharibu na hatujachunga mipaka ya stara. Ama jambo la nne na la mwisho ni kumtii mume. Hapa ni uwanja mpana ambao siwezi kuugusa, isipokuwa tu nataka kila mmoja wetu ajiulize, je, anamtii mumewe kikweli? Kwa sababu hii nayo ndiyo tiketi nyingine kubwa muhimu ya kupata pepo kwetu sisi wanawake. Je, wewe mwenyewe, bali insani ala nafsihi basira, tunawatii kikweli waume zetu? Je, hatuzipingi amri zao? Je, hatubishani nao? Je, hatuwapandishii sauti? Yaani ya kwako ikawa juu, ya mume ikawa mpaka anakwambia mama fulani basi punguza. Yaani yeye ndo anabidi awe nini? Awe mnyonge mbele ya nani? Mbele ya mkewe. Je, hatutoki bila ruhusa za nani? Za waume. Je, hatuingizi ndani ya majumba yetu wale ambao waume zetu hawajawaridhia kuingia? Jiulize mwenyewe, unamtii mumeo kidhati? Na kama kuna walakini wowote, basi ni wajibu wetu kama wanawake wa Kiislamu kufanya marekebisho ili tuweze kupata radhi zake Allah Subhana wa Ta'ala. Na wahusia kama ninavyohusia nafsi yangu, tuitumie fursa hii ya Ramadhani vizuri ili tuweze kupata matunda mazuri yanayopatikana ndani yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.